Bwana Rigathi Gachagua awazungumzie dakika moja.
Nimefika hapa kuonana na nyinyi na tumekuja kwa mambo ya manyumba. Na Mheshimiwa Rais, kama kuna pahali hii program ya affordable housing inatakikana iungwe mkono 100% ni hapa kwa Wakisii, kwa sababu hawa watu mashamba hawana, na kwa hivyo hii maneno ya affordable housing itasaidia nyinyi, ndio zile shamba zimebaki kidogo muweze kulima. Juu ya hayo mambo ya kahawa na majani chai ambaye inavuma sana hapa Kisii, Rais amenipatia hilo jukumu ya kutafuta soko ya majani chai na kahawa. Kwa hivyo nataka kuomba nyinyi muweke bidii, mtatia bidii. Alafu mimi huyu Arati si ni mtu yenu? Tulikuwa zamani hatuelewani, lakini siku hizi tunaelewana. Na unajua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimetembea tembea hapa nikasikia mambo yake si mbaya. Sasa unajua huyu Arati alikuwa ananitisha. Mimi nikimwambia bibi yangu ni pastor, ananiambia bibi yake ni mchina. Sasa mtu ya pastor na mtu ya mchina nani yako mbele? Eh? Ni bwana ya pastor ama ni bwana ya mchina? Ati ya mchina? Sasa mimi naona kwa sababu nyinyi nimeona ndio watu wazuri. Huyu mchina unajua hana mambo mingi. Aongeleshwe kichina, akubalie Simba Arati, achukue wasichana wengine wawili watatu wakae pamoja na mchina. Hiyo ni sawa sawa? Wangapi wanasema aongeze akae na mchina? Kwa hivyo mumefurahi kiongozi watu kufika hapa. Hata sisi tumekubaliana na rais tushirikishe Wakenya wote, Kenya ni moja, si ndio? Wale wamekuja walikuwa ODM ni mawaziri, tutawasupport, tutaunga mkono. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na kwa hivyo rais, sisi tunakuunga mkono. Unite us, let us make this country move forward. Na ni ya mwisho, huyu mheshimiwa wenu Mheshimiwa Manduku ni muungwana, na mimi nataka niseme asanti kwa mpatia kura. Mimi ninamjua tangu akiwa kwa National Construction Authority, ataweza kumsaidia nyinyi, mtaendelea kumshikilia. Asanteni sana, Mungu amsaidie.